Ingekuwa niko spidi sana, ina maana kwamba tungekufa tusingetoka. Lakini kwamba tunamshukuru Mungu, ina maana gari kuna vitu ilikuwa imekata chini huko. Ina maana gari imefeli. Kanyaga breki na lami ilikuwa imeloa, ikatutoa. Katika kututoa na steering nayo hamna kitu, ina maana kwamba ikatupeleka mtaroni.
Ulikuwa una kama spidi ngapi?
Hapana, ilikuwa kama kitu 50 hivi, sio kubwa sana. Ni ball joint chini zimekatika.
Yaani gari imehama tu kenyewe taratibu hivi.
Yaani gari imehama tu yenyewe kuanzia taratibu taratibu, gari yenyewe inaanza kuhama. Ina maana nimetoka kuitoka gari nisipige nyuma, naona inatuleta zaidi mtaroni. Na nataka nirudishe, gari imekataa, ina maana kwamba ball joint chini zimekata. Tatizo kubwa itakuwa ni mvua, breki zinateleza na ball joint pia zimekata chini.
Ilikuwa tu mwendo wa kawaida. Tulipofika hapo ikakataa, ndio ikachapuka huku. Ikatokea ajali kama hiyo. Kwa hiyo sote tuko salama.
Okay. Mlikuwa abiria wangapi kwenye gari?
Dereva mmoja, mfanyakazi wa tunatokea Tazara tunaelekea Vingunguti, kiwanda cha Pepsi.
Wote.
Sisi tumetoka kipande hiki hapo kwa sababu taa zilikuwa zimefanya zilishazima. Na ilikuwa hamna sina nafasi ya kuelekea huku, umeona? Yaani gari yenyewe ishapunguza spidi, lakini gari yenyewe imehama. Dereva kila kitu kila gari akikaa, yaani gari kila kata steering haifanyi kazi yenyewe.
Wewe umeiona. Nasema hiyo
Si nimesikia steering ishapotea.
Na kilichotudondosha sisi hapo sio kusema hapa tumebiduka.
kilichotusaidia.
Yaani gari imekuja imehama, ilivyogusa jiwe tu ndio imepinduka.
Ndio maana kama